Chagamba. Nani yuko wapi Chagamba? Yuko Brazil? Ah, sasa fanya kazi gani? Nataka fanya kazi hii. Asante. Ndugu zangu, habari za asubuhi. Kwanza kabisa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha salama na kutufikisha salama mahala hapa. Lakini pia ni wapongeze ndugu zangu IMC pamoja na Unisoka, kwa maana ya mtu Bigman Chicharito, niwapongeze kwa hili jambo kubwa. Idea ni kubwa na ni idea ambayo binafsi nimefurahi kuwa sehemu ya hiki kitu. Nakumbuka miaka ya nyuma waliwahi kuja wanafunzi walijiorganize wa UDSM nafikiri na chuo cha ardhi wakiwa na same idea, na kuna wakati mwingine kuna wadau wengine walishakuwa na the same idea. Na kwa nini nimejaribu kukupitisheni huko ni kwamba siku ya leo ambayo tunafanya press conference ya kuintroduce idea ni siku kubwa ya kihistoria, lakini itakuwa na maana hii siku ya leo kama ili jambo ambalo tunalipresent kwa waandishi wa habari litakwenda kufanyika na malengo yakafanya nini, yakatimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu wengi sana wenye mawazo kwenye makarablasha, lakini wazo bila kulileta kwenye utekelezaji halina chochote. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa mara nyingine tena kwa kuwaza na kufika hii hatua. Sisi kama Shadaka tutakuwepo bega kwa bega kama ilivyokuwa ada yetu kushirikiana na wadau kwenye kuibeba na kuipushi ajenda inayohusiana michezo. Sisi ndo sehemu tulioichagua kwa ajili ya kuishi na hatuna sehemu nyingine. Kwa hiyo anything sports sisi we are in. Ukihisi kwamba tunaweza kuwa sehemu ya idea au mradi unaohusiana na michezo. Kwa kama nilivyosema, ukiacha tu kwamba sisi tuna kitengo kinachohusika moja kwa moja na utaratibu wa kuscout na kudevelop talents, na kitengo hicho pia ndo tunategemea kushirikiana na ndugu zetu wa IMC na Unisoka, si ndio? Ili kuweza kuona namna gani tunakuja kuongeza thamani katika hili jambo. Mimi nimefarijika sana kusikia kwamba hata ule mfumo ambao unakwenda kutumika ni mfumo wa msimu. Ni brilliant idea. Kwa sababu inatoa wigo na itatusaidia pia kujua hata hivi vyuo wakati vinakwenda kutengeneza ratiba zao za masomo, si ndio? Kuna sehemu ambapo kunakuwa na ample space pale, na nafikiri mtakaa kwa ajili ya kuona namna ambayo itakuwa haiwafanyi wanafunzi wa skip masomo ili waje kucheza mpira. Kwa hiyo manake kwa maana ya kuwepo na ule muda mrefu, naamini kutakuwa na utaratibu mzuri ambao utasababisha pande zote mbili ziweze kuwa comfortable kwenye kushiriki. Sisi tutakuja kusaidia. Kwanza idea nyingine ni ya kusema kwamba hata mfumo wa viongozi. Unajua hizi timu za vyuo, mimi nakumbuka wakati sisi tuko vyuoni huko, engineer nimekutana naye chuo, nimemburuza sana yule engineer Elsi.
Sasa kwa seka
No, engineer midfield, mimi striker. Kwa hiyo tulikuwa tukutane mara kwa mara uwanjani. Mimi nasumbua huko watu wake nyuma na yeye nilikuwa nimempa watu katikati wa kudili naye. Kwa hiyo vyuoni unakuta zile serikali za wanafunzi. Si ndio? Serikali ya wanafunzi wana zile wizara. Labda wizara ya michezo ndio inakuwa custodian wa kusimamia shughuli za michezo katika chuo husika. Ikishakuwa hivyo manake tayari kunakuwa na watu wengine ambao unaweza kukuta wana mawazo, wana vitu vya kuofa, wapate opportunity. Lakini hii idea ya kusema kwamba mtawatengeneza structure ya kuwaonyesha namna ambavyo wanatakiwa wawe na uongozi wao proper ili isaidie kwenye shughuli za uendeshaji Ni jambo jema kwa sababu vyuoni kwenyewe huko ukizungumzia mtu wa fedha, vyuoni ndo unakuta kuna mtu anafanya degree ya finance, anafanya degree ya accounts. Kuna kitengo cha sheria kwenye miundo ya timu zetu, miundo ya mifumo yetu ya mpira. Umo umo kuna watu ambao wanasoma sheria, si ndio? IT, si ndio? Tunazungumzia, mmezungumzia maafisa habari, ndo terminology maarufu kwetu Tanzania, lakini kwenye level ya kidunia, kwenye level ya professionalism tunazungumzia communication officers, si ndio? Watu wa mawasiliano. Vyuoni wamejaa kibao, si ndio? Ma videographer, kwa sababu inatakiwa zitengenezwe content, si ndio bana? Ma content, ma videographer, waandishi, maana kitengo cha media kitakuwepo, si ndio bana? Kwa ni wale wale ambao ndo wanafunzi unakuta wanasoma. Kwa badala ya mara nyingi wakiwa labda wame muda wa likizo wanaandika barua kwenda kwenye mataasisi kwa ajili ya kuomba kufanya intern, kufanya hivi vitendo vya nani tunasemaje? Practical, si ndio? Practical training. Kwa hiyo maana yake tayari mnatengenezea daraja la kufanya hayo majaribio yao kwenye mambo ambayo yanawahusu moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana mimi nikafurahishwa na huo mfumo ambao umeufikiria kwa sababu unakwenda pia kuwaandaa mapema, si ndio? Na kupata experience mapema. Kwa by the time wanakwenda huku mbele tayari pia mnakuwa mmesaidia kutengeneza wataalamu ambao tayari wana uzoefu, kwa sababu uzoefu ni pia ni changamoto. Ukienda sehemu yote, ametoka chuo unaenda kuomba kazi Yanga kwenye kitengo cha media, wanakwambia tuonyeshe uzoefu wako wa miaka miwili mitatu, lakini hii itasaidia kufuta hiyo nani kwenye kuboresha CV. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo sisi na sisi chip in kwa ajili ya kuongezea thamani kwenye upande. Wakati tunafanya scouting zamani ilikuwa unaenda tu unaangalia mchezaji yule pale, unaangalia movement zake, unaangalia namna anavyokimbia, lakini manually. Ila leo baada ya technology kuongezeka vitu vinafanyika kitaalamu. Kwa hiyo hata sisi tuna mifumo mizuri sana ya kuchagua wachezaji, na kusema ukweli ni moja kati ya kitu ambacho tutakuja kukifanya kutengeneza mifumo ya kukusanya data, kwa sababu ili umweze kumuona mchezaji ni lazima uwe na data, real time data na data ambazo zinakupa uwepesi wa kufanya nini analysis. Kwa hiyo manake tutarekodi takwimu za wachezaji, ukiacha tu hizi takwimu ambazo ni general kwamba mfungaji bora, mtoa assist bora, lakini pia ku digitalize hiyo ligi iwe digital na ku collect data ambazo zitatusaidia kwenye kufanya maamuzi ya kwenda mbele, lakini pia kutengeneza database, sio kwa sababu issue hapa sio tunacheza, lazima tutengeneze database tujue wachezaji wangapi wameshiriki, kila mchezaji amecheza dakika ngapi, performance yake ilikuweje, kwa sababu lengo letu sisi tukishazipata hizo, tukishatengeneza hiyo miundombinu ndio itatusaidia kutupa wepesi kwenda kumuuza, amemaliza chuo, kwenda kumuuza kwenye timu za ligi kuu, timu za daraja la kwanza, si ndio? Uwezo ukaenda ukampeleka tu mchezaji wa chuo kwa let's say unaenda Dodoma Jiji, mwanafunzi ametoka UDOM pale, hawezi kukuelewa, lakini ukiwa una muunganiko wa takwimu, una vitu umevikusanya, ukaenda ukafanya presentation, wanaweza wakaelewa. Tuna video tayari, kumbuka, kwa sababu lazima hizi mechi tuzirecord. Kama tukifanikiwa kupata media partner wa kuzirusha live itakuwa kitu kizuri. Najua na mipango alikuwa ananiambia Chicharito hapo nje kabla wakati tulianza mkutano huu, na zitatusaidia hizo video kwa market sio tu Tanzania lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ndo kazi yetu ambayo tutakuwa tunaifanya kubwa. Lakini pia kuna kitu kingine, unajua hawa ni wanafunzi, si ndio? Sio kila mmoja ambaye atakuwa amemaliza chuo atakwenda kucheza mpira. Au vipi bwana? Kwa hiyo hii ni platform ambayo inatukutanisha pia, tunaweza tukatengeneza kitu kinaitwa scholarship and career pathway, si ndio? Kwa hiyo kuwaunganisha pia kupata scholarships kwa ajili ya kwenda kujiunga na vyuo vingine. Mfano vyuo vya Marekani vingi vinatoa scholarship nyingi sana kwa wanafunzi, lakini changamoto kubwa unakuta ukimwambia huu ni mchezaji mpira, let's say labda kuna university moja Marekani wanachukua sana wana michezo, wote tunajua, si ndio? Lakini sasa Unakuta wanafunzi wetu wengi wanakosa vitu vya kuwabeba. Kwa hiyo kwa hii platform maana yake na sisi tukiingia kwa ajili ya kukusanya hizo takwimu zao na kutengeneza mfumo mzuri wa kiweledi, itakuwa ni rahisi pia kuwatengenezea takwimu ambazo zitawasaidia kuwapush zaidi kutoka hapa na kupata scholarship kwenye vyuo vingine nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama nilivyosema, nafikiri kwa machache, si ndio? Kuna vitu vingi vya kufanya, na kwa sababu leo ilikuwa ni press ya kwanza, naamini hizi press zitakuwa nyingi, si ndio bana? Kwa kadri ambavyo tutakuwa tuna kama na idea mpya, tutakuwa tunawaita ndugu zetu waandishi wa habari. Bahati nzuri nyingine, hawa ni ndugu zetu, ni watu wetu, marafiki zetu, familia yetu. Kwa hiyo tutakuwa tunawaambia na ni kitu gani ambacho kipo mbeleni, then tutakuwa tunasonga. Baada ya machache, niseme asanteni sana kwa kushirikiana katika jambo hili kubwa ambalo naona linaenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia au sekta ya michezo kwa ujumla wake. Asante.